Laiti kama wewe ndio ungekuwa president, ungesherekea vipi birthday yako? What would have you done kama ungekuwa ni president kwa siku ya leo? Nchi ndo yako, majeshi ndo yako, wananchi ndo wako, sehemu nyingi sana za
Nilijua tu.
starehe unaruhusiwa, yani wewe ndo president.
Yaani nilijua tu. Nilijua.
Who can say no to the president? Ingekuwa ni wewe ungesherekea vipi? Feel free to open up your mind, lakini pia ungejua kabisa kuna baadhi ya vitu ma president hawezagi fanya.
Aya, hataruhusu.
Kwa uwe na mipaka.
Wewe hapo.
Mimi kama ningekuwa ndo Madam President sasa hivi, unajua jibu langu. Obviously I'm going to church.
Ah, okay.
Like thanking God about it. Kwanza mimi ni president wa kwanza wa kike.
Kwa hiyo hii Alhamisi ya leo ungemwambia padri inabidi uingie kanisani.
No, mimi uzuri ni kwamba kanisa nalosali we go to church every day. Hata hapa nikitoka naenda church.
Okay. Nice.
Yes. So, yani ningemshukuru Mungu yani kwa utofauti sana, kwa upekee, lakini pia 62 years old sio miaka midogo.
Kwa ungefanya hivyo tu.
Sure.
Baada ya hapo ningeweza kuhakikisha kwamba natoa misaada kwa, that's what's in my mind. Hata kama angekuwa rais ananiambia unataka nifanye nini, ningemshauri hivyo, kutoa misaada kwa ukubwa sana kwa wahitaji, kwa sababu hata hapa sasa hivi natoa, lakini unajua ukiwa mwananchi unatoa kwa udogo fulani, lakini ukiwa president that means unaweza kufikia wahitaji wengi zaidi.
Hapo hapo ni kitu gani ambacho amekifanya Madam President kinakufurahisha mpaka leo hii?
What I'm so impressed kwa kweli kuhusiana na mama, kwanza amebadilisha mifumo kwa namna kubwa sana, kwa kasi sio ya kawaida. Yani ile maana halisi ya women empowerment imerudi kwa spidi kubwa. Yani 5G, sijui niseme 7G ama 10G, yani it's bigger. Tumeona kwamba ukizungumza women empowerment na kufanya ni vitu viwili tofauti. So mama ameweka that into work, amefanya kwa ukubwa. Tumeona nafasi nyingi sasa hivi serikalini wameshikilia wanawake, wizara nyingi wanaongoza wanawake, hata za ulinzi tunazungumzia wanaongoza wanawake. Kwa hiyo amewapa opportunity wanawake, na hata hiyo inatupa sisi hamasa mabinti pia kuweza kuingia kwenye hizo nafasi. Hata mimi I am seeing myself there after 5 years maybe.
Amen, sister.
Ala.
Amen, sister. Kila
Ungekuwa ni president leo, how would you celebrate your birthday?
Kwa mimi huwa napenda zaidi kuwa mwenyewe na kureflect mwaka uliopita nilifanya nini. Kwa maana kwamba kama mwaka fulani nilitimiza miaka fulani, mwaka mzima nimefanya nini, kitu gani sijakifanya, changamoto gani nimepitia na kitu gani natakiwa nikifanye to the next year. Pia namshukuru Mungu kwa mwaka huo, na reflect, alafu napanga sasa mipango kwa ajili ya the next year.
Ungefanya hivyo kwa hiyo na ungesherehekea hivyo.
Yeah, mimi very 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 simple, eh?
birthday yako iko serious rafiki yangu. Iko kama vile mwaka mpya.
Very simple.
Okay, ni kipi ambacho amekifanya mama mpaka right now ambacho kinakufurahisha?
Tuna assess.
Kitu ambacho kikubwa si kusema kunifurahisha, lakini ninaona ni kitu ambacho kimeleta maendeleo makubwa na kimeweza kuna gap ambayo limeweza kuzibika. Wasichana wengi wako na shida hasa ya mimba za utotoni ambazo zinatokea kutokana kwamba mtu anatoka shule anakwenda mpaka nyumbani kilomita nyingi, anakutana na vishawishi, lakini mama ameongeza shule kutokana na fund ambayo imepatikana, shule zimeongezeka, zimejengwa, mabweni yameongezeka ya wasichana. Kwa ametoa kipaumbele sasa wasichana wanakaa mabweni, hawarudi tena nyumbani. Yani kuna namna fulani wanafunzi wamepunguziwa ile changamoto, especially wasichana, ya vishawishi njiani na changamoto. Kwa hiyo mama nampongeza kwa kitu hicho kikubwa sana, hasa
True.
Ai, tulia tulia
kwenye upande wa elimu. Yeah.
Yeah,
Kido.
Kido.
lakini mara moja, sorry, naomba niongezee kitu.
Subiri kidogo, subiri, tutakuja huko, tutakuja, wala usijali.
Timo, mbona umenisimamisha haraka hivi?
Sababu Kido pia inabidi azungumze la kwake ili tuweze kubalance time yetu, ehe.
Okay, haya, ehe.
Me I think ningekuwa rais ningeenda kupika na watoto since yeye ni mama ambaye anapenda wajukuu zake na nini, so I would have choose maybe a hall, then I eat with kids ambao wana uhitaji mbalimbali with my family. Yes, then I think kabla ya hiyo ningemshukuru Mungu for everything with the position I have, pia endelee kunipa upeo na uelewa mkubwa wa kuendelea kuiongoza nchi katika mstari ambao ni sahihi, and then I would have done that ya kula na watoto na kusherehekea pamoja nao. Then after I have my bed.
Okay, na kitu ambacho amekifanya na kimekufurahisha on your angle?
I think tu kuempower wanawake, I say that, lakini kwenye hiyo mimi nimechukua zaidi kwamba amefanya wanawake wengi tumeona kwamba we can do anything as long as Tunaaminiwa na watu, kwa sababu ukiniweka kwenye position ya juu means kwamba umeniamini na unaforce watu ambao hata pia walikuwa hawaniamini waniamini kwamba right now I'm here, so I can do anything because I have this power. So inawajengea wanawake confidence kubwa, lakini pia inawapa nafasi vijana wengi wa kike kina sisi kuendelea kujifunza na kuona kwamba anything is possible, it doesn't matter who you are.
All right.
I'm glad nimeweza kuwa inspire kwa njia tofauti.
Ungekuwa president ungesherekeaje?
Ako tayari ni president.
Mimi kama double gang wa Madam President, cha kwanza the way ninge celebrate, mimi sitakuwa, sorry you guys are a bit
Too serious.
mimi naomba nikwambie, yani ni hiyo ki island na kajizawadia kwanza, natafuta huko hivi, hamna ki island iko kwenye sale sasa hivi.
Ayo.
Hamna island iko kwenye sale, nachukua Mbudia. Cha, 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 nachukua. Honestly speaking, I would want to celebrate like that. Hii misikasi mingine ya nini nini inaweza ikatokea, lakini this is my day. Me. Yani na pia ningeachia kitu about me, labda kitabu ama documentary, unaelewa? Something about me ambao Watanzania hawajui. Kitu ambacho so far mama amefanya ambacho natamani watu wengine wangekiona the same way. Hivi unajua kuna tofauti kubwa sana ya penzi la mama. Anywhere, yani anywhere. Kuna watu ukikutana nao unaona kabisa kuna upungufu wa penzi la mama kwenye maisha yako. Hasa kwa nchi ya Tanzania kupata penzi la mama, because mama hapendi nchi kama kazi yake, yani kama anaenda kazini, anaenda kufanya majukumu, hapana, but anaipenda kwa moyo. Ndio maana anachukulia kama mama. Yani hatumuiti kwa sababu ya nafasi yake, but anatupa ile mother warmth kwenye nchi ya Tanzania. Ukizingatia tumepitia mambo mengi sana, na sisi kupona kwenye msiba mzito kama Magufuli ni kutokana na the way mama ametutia moyo na kutu encourage. So ile love, it's something ambayo sio political, it's not masuala ya kitu gani, hapana, but ni kitu ambacho ametupa as a gift and I feel it. Anatusikiliza kama watoto wake. Unajua ni kitu ngumu sana. Wewe mchukulie tu bosi wako anavyokuchukulia kama mfanyakazi. Afu imagine bosi wako anakuchukulia kama wewe ni mwanangu, mshikaji wangu, rafiki yangu, mtu wa karibu. So I think mama kwa hapo kusema kwa ndio maana tunadeka sasa hivi kitu kidogo tu mama, umeme ukikatika kidogo mama.
Mama TANESCO.
Kuna raha, mama TANESCO, mama sijui nini wamefanya nini mama yako.
Mama Tbway amechelewa kazini.
So mi nahisi so far katika vitu vingi alivyofanya ni hiyo. So Tbway, kwa upande wako unge celebrate vipi? Usiniambie uta pop bora.
Hey, angenunua simu za aina mpya.
That moment that you came to me,
Yaani kwanza angetengeneza challenge yake Tbway's birthday.
you realized something is wrong.
Hey, and you are the president.
Kwanza angefanya sikukuu watu wote mnakwenda kazini.
How did you know?
Nilijua hakuna kwenda kazini.
Ningekuwa mimi ndo president. Leo ingekuwa birthday yangu. Ingekuwa ni off day. Kwanza kabisa.
Holiday.
Ingekuwa ni holiday. Ingekuwa ni public holiday.
Public holiday.
Hamna cha shule.
I want everybody to celebrate
Yes.
Me.
the same way I'm celebrating. Alafu unajua kwanza nimpongeze mama kwanza kwa ile tour ambayo aliweza kuifanya kwenda kwenye mbuga za wanyama
The
Mbuga za wanyama, that's a
kwenda kutangaza
royal tour.
beautiful one.
utalii. That was very beautiful, na the fact that alienda yeye mwenyewe akapiga ile tour na documentary ikashutiwa, that is beautiful.
Yeah.
Lakini pia ningekuwa ni mimi ndo president, ningeenda wakati huo wa birthday yangu ndo ningeenda kushuti sasa hiyo documentary huko kwenye mbuga za wanyama kipindi cha birthday yangu.
Yaani siku ya birthday yako unaweza kupewa script kwamba tukishatoka kwa yule simba ndo tunaenda.
Yani ile sio script ile, actually haikuwa script.
It's documentary.
Ile ilikuwa ni mama anasema twende huku, twende huku, so ilikuwa ni kama lifestyle.
Anything documented is scripted.
Nothing was documented kwamba lazima hivi, lazima hivi, lazima hivi. No, it wasn't like that, kwa sababu kuna baadhi ya clips ambazo nyingine tayari zimeshatoka na trailer tayari imeshatoka, tumeweza kuona kile ambacho kilienda kufanyika. So it was kama tour tu na cameraman yupo, twende tukaone.
Yani kama twendeni niwatembeze,
With no script.
Yes, niwatembeze.
come let me show you Tanzania.
So that's a very beautiful thing. Ni kitu kizuri. Nipenda ile shot ya mama alikuwa amesimama katikati ya majani kinyamwezi hivi.
Kinyamwezi sana ile. Akavua kofia ile.
Afu ile shot
Umeona?
Alafu akaeka noma.
inazunguka. Yaani shikamoo shot.
So
Yani I love that.
I was like, that's a nice shot.
mnaingilia birthday yangu.